Bwana asifiwe sana. Huyu mke mnaona hapa ni mkali sana kwangu. Wakati ni akiona ninaenda Kobo ananikemea. Hata mkiona ako pole sana pale. Akiona ninaenda Kobo ananirudisha kwa laini. Bwana asifiwe sana. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu kama si yeye labda ningekosea kwa mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili na reverend wetu Pastor Gashwere kwa sababu ya kuniruhusu kusimama katika madhabahu haya. Unajua kusimama kwa madhabahu sio jambo rahisi, inamtegemea mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nawashukuru na Mungu awatende mema. Bwana asifiwe sana. Kuna ujumbe Mungu amenipatia siku ya leo, na ujumbe huo ni kuhusu kuwa wazi mbele ya Mungu na mbele ya watu. Transparency before God and before man. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu wetu hakuna kitu tunaweza kumficha. Hata tukijiona kama tunaficha, hakuna kitu tunaweza kumficha. Bwana asifiwe sana. Ningetaka tusome neno la Mungu katika Genesis, kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 2 verse 25. Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili mstari wa 25. The Bible says, the man and his wife were both naked and they felt no shame. Bwana asifiwe sana. Wakati nilikuwa na tafakari kuhusu hili neno katika Biblia yangu ya inaitwa Expositor's Bible, inasema ya kwamba hawa watu hawakuwa naked before God. Walikuwa na mavazi, lakini haigeonekana na macho ya mwili. Bwana asifiwe sana. Katika Expositor's Bible wanasema ya kwamba they were actually enswathed or clothed in ethereal and transfiguring light. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamevikwa mwangaza kama ule Yesu alikuwa nao wakati alikuwa katika mlima wa Transfiguration. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hawakuwa uchi kama vile unafikiria, walikuwa na nguo za Mungu. Na ukisoma katika Isaya 61 mstari wa 10, unaona ya kwamba kuna mavazi ambayo imeandikika mahali pale. Isaya 61 mstari wa 10. Isaya 61 mstari wa 10. Nitafurahi sana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, nafasi yangu itashangilia kwa sababu ya Mungu, maana amenivika vazi la wokovu, amenivalisha vazi la uadilifu. Bwana asifiwe sana. Katika Kiingereza wanasema garments of salvation and robe of righteousness. Bwana asifiwe sana. Hayo ndiyo mavazi ambayo Adam na Eva walikuwa nazo. Bwana asifiwe sana. Mungu hakuwa anashughulika na uchi wa mwili, alikuwa anatazama mioyo yao. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa wakati walifanya dhambi wakaanza kujitafutia mavazi, wakajifunika. Na wakati walijifunika, hapo ndipo wa ushirika wao na Mungu uliondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu Hakuwa ametengeneza mavazi, lakini wao wamejitengenezea mavazi. Mungu alikuwa amewatengenezea mavazi mazuri ya kiroho, the garment of salvation, the cloth of righteousness. Hiyo ndio mavazi Mungu alikuwa amewavika nao. Lakini wakati walifanya dhambi, hayo mavazi yakaondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa wakajiona uchi, wakafunguka macho, wakajiona uchi. Na hapo ndipo walianza kujifunika mwili. Hawa walikuwa wanashughulika na mwili, lakini Mungu alikuwa anashughulika na moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati walijifunika mwili, walijifatia mavazi, Mungu ushirika wao na Mungu ukakatika, kwa sababu walikuwa wamefanya dhambi. Wakaanza kuficha mambo. Walikuwa wameanza kuficha mambo kwa Mungu. They were not transparent before God. Wakaanza kuficha mambo. Walikuwa wanafunika dhambi. Si mwili walikuwa wanafunika, walikuwa wanafunika dhambi. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaona wakati mtoto anazaliwa, mtoto anazaliwa akiwa uchi. Na wakati ataanza kuwa mkubwa, aanze kuona uchi wake, aanze kuona haya kwa ajili ya uchi wake, akitaka kuvaa nguo anaficha mama yake. Unaona ya kwamba kuna tumambo twingine ameanza kuficha. Anakula sukari, anaficha mama yake. Akiulizwa, wewe Kamau, nani amekula sukari hapa? Sio mimi. Hiyo ni dhambi ya Adamu na Hawa. Bwana asifiwe sana. Mtoto anaanza kuficha kama baba zetu, wazazi wetu Adamu na Hawa walifanya dhambi, wakaanza kufanya nini? Kuficha. Na hivyo ndivyo watoto wakiendelea kuwa wakubwa wanaanza kuficha mambo. Bwana asifiwe sana. Lakini tunastahili kuwa transparent and accountable before God. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tusifiche Mungu chochote. Ni vizuri tuwe wazi mbele ya Mungu, tusiwe na mambo ambayo tunaficha, kwa sababu hata tukificha Mungu anaona mambo yote. Bwana asifiwe sana. Sasa vile nilikuwa natazama, kuna mambo ambayo tunastahili kuwa wazi katika familia. Katika familia hatustahili kuficha mambo, kufichana mambo mtu mbele ya mwingine, kwa sababu wakati wa kuficha mambo mtu anafanya mambo kisiri. Kama sasa katika familia tuko na hali ya mapato. Labda bwana ako na kazi anapata mapato, mke ako na kazi anapata mapato, lakini hawa watu they are not naked before each other concerning their finances. Hawako wazi mbele ya mtu na mwingine kuhusu mali yao. Unaona mtu anataka kuficha mambo, anapata pesa hata labda mtu ajui yule mwingine anapata pesa kiasi gani, hajui mshahara wa yule mwingine. Wanafichana mambo, na mambo hayo inaleta hatari sana katika familia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tuwe wazi, tuwe wazi mbele ya mtu na mwingine. Bwana asifiwe sana. Unaona ya kwamba hata kuna familia ambapo mama hajui pin ya bwana yake. Kama ako na account kwa banki, hajui pin yake. Hata akigojeka hawezi kutuma mama akamtolee pesa, kwa sababu kuna mambo anaficha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri sisi kama familia tuwe wazi, tuwe transparent mtu mbele ya mwingine, tusiwe na kitu ya kuficha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri in our finances we should be transparent before each other. In our properties, Wakikuyu wanapenda buroti mauta mauta kama Baba Kamau vile anatuambia. Lakini sasa mzee akienda akiona buroti mauta mauta na ako na tupesa kwa banki, Ama anaweza kupata ka loan, anachukua loan bila kuambia mke wake, anaenda ananunua broti maguta maguta. Nao conmen wako tayari, eh? Wako tayari wanangojea wale wanataka broti maguta maguta. Kwa hivyo wakiona huyu mtu hajui mambo ya mashamba, anakuwa conned, pesa inaenda, lakini mama hajui. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni hatari sana, kukosa kuwa transparent moja kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Wakati amekuwa conned, pesa zimeenda, hapo ndipo anakuja kumwambia mama, sijui mshahara nimekatwa, eh? Kwa sababu sasa loan inaenda inakatwa, lakini hakuna kitu amenunua, pesa amekuwa conned kwa sababu hakuwa wazi mbele ya mke wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tuwe wazi mtu mbele ya mwingine, kwa sababu ni jambo la maana sana. Jambo hilo limeporomosha nyumba nyingi sana. Watu kufichana mambo katika ndoa, wanafichana mambo, hawataki kuwa transparent, hawataki kuwa wazi mbele mtu mbele ya mwingine. Anakuwa conned huko, pesa inaenda, lakini sasa mama hapa anaambiwa ni mshahara tulikatwa. Eh? Sasa nitafanya nini? Pesa hakuna, hakuna broti. Sasa wanakaa hivyo na shida. Mama anajiuliza sasa what is happening? Lakini mzee hawezi kusema kwa sababu alikuwa conned. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuwa wazi. Kama mnataka kununua property, tafadhali hebu julisha mke wako, julisha bwana wako. Hata kama wewe ni mama unafanya kazi, julisha bwana wako ya kwamba kuna kitu ninataka kununua, kuna kaloan ninataka kuchukua, ili tuwe wazi mbele ya Mungu. Hata mambo ikiharibika, mtakuwa tu mnaombeana mmoja kwa mwingine, lakini sio kufichana mambo. Eh? Mambo hayo sio mazuri. Bwana asifiwe sana. Jambo lile lingine ni vizuri kuwa wazi katika mambo ya health. Bwana asifiwe sana. Kama uko na ugonjwa unakusumbua, ni vizuri mwenzako ajue. Bwana asifiwe sana. Hii hata ni vizuri ajue kuna dawa unakunywa, sio kumficha. Wakati mambo inazidi inaharibika, ndio anaanza kujua. Ni vizuri kuwa wazi mbele ya mke wako ama mbele ya bwana wako katika mambo hayo yote. It is good to be transparent. Bwana asifiwe sana. Jambo lile lingine liko katika Second Kings chapter 4 verse 1. Second Kings chapter 4 verse 1. Second Kings chapter 4 verse 1. Now there cried a certain woman of the wives of the sons of the prophets unto Elisha, saying, Thy servant my husband is dead, and thou knowest that thy servant did fear the Lord, and the creditor is come to take unto him my two sons to be bondmen. Endelea. And Elisha said unto her, What shall I do for thee? Tell me, what hast thou in the house? And she said, Thine handmaid has not anything in the house save a pot of oil. Bwana asifiwe. Sasa tunaona huyu alikuwa ni ndugu, alikuwa ni sijui kama alikuwa pastor, prophet, alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini alikuwa na deni. Bwana asifiwe sana. Na sasa kwa sababu alikuwa na deni, sijui kama alichukua deni na hakumwambia mke wake, na akafariki akaacha deni. Bwana asifiwe sana. Maybe he was not transparent to his wife.
Na sasa wakati alifariki, creditors wakakuja, wakaanza kumwambia mzee wako alikuwa na deni nini, wanaitwaje hawa watu wa nini, watu wa kucorrect, auctioneers, wanakuja wakati mzee amekufa. Sasa wanakuja kusumbua mama, wanamwambia bwana wako alikuwa na deni, sasa tunataka utulipe deni. Sasa mke anasema mimi sina chochote, mimi sina kitu ya kulipa. Sasa wakasema tutachukua watoto wako, watakuwa watumwa, walipe deni. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio mambo ingine inatendeka kwa mafamilia. Bwana asifiwe sana. Mtu anakuwa na deni, labda na anachukua deni kubwa hawezi kulipa. Na sasa labda alikufa kwa stress. Labda alikufa kwa stress ya hiyo deni kwa sababu amekosa kulipa. Amekosa pesa ya kulipa. Na sasa anakufa, anamwachia mke wake madeni. Bwana asifiwe sana. Labda kama walikuwa wamezungumza na mke wake, labda wangetafuta njia ya kulipa hiyo deni. Lakini sasa alikufa akaacha deni nyuma. Sasa inaenda kwa watoto. Sasa kusumbua hata watoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri watu wa familia, ni vizuri kuwa transparent in the family. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kila mmoja ajue yule mwingine anafanya nini. Tusiwe tunaficha mambo. Bwana asifiwe sana. Kama Adamu na Eva vile walikuwa wanamficha Mungu, tusiwe tunaficha mambo mbele ya mmoja na mwingine, kwa sababu mambo kama hayo inaleta shida baadaye. Bwana asifiwe. Isaiah 38 verse 1. Isaiah 38 verse 1. Unajua kule Fountain of Grace hatuna hii, sasa ninarudi kwa Biblia. Sikuwa nafikiria niko Barnabas. Kwa hivyo Reverend, utufikirie juu ya maneno haya. Bwana asifiwe sana. In those days Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, "This is what the Lord says, put your house in order because you are going to die. You will not recover." Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona Hezekiah alikutwa na prophet wa Mungu, nabii wa Mungu Isaya akamkuta akamwambia, tengeneza nyumba yako kwa sababu utakufa. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo lile nilikuwa natazama hapa ni ya kwamba nyumba nyingi zimekaa bila order. Bwana asifiwe sana. Nyumba nyingi zimekaa bila order, na ndiposa na hata nyumba ya Hezekia haikuwa na order, kwa sababu aliambiwa utakufa. Kwa hivyo tengeneza nyumba. Kwa hivyo watu wengi wanakaa bila kutengeneza nyumba zao, zinakuwa na mambo ambayo imekaa hanging. Bwana asifiwe sana. Kama sasa kuna watu wanakaa bila marriage certificate. Bwana asifiwe. Watu walichukuana wanakaa bila marriage certificate. Na Reverend, ni vizuri uchunguze hiyo maneno, watu wapewe marriage certificate kwa sababu ni ya muhimu sana. Unajua wakati mzee ameondoka, siku hizi wazee ndio wanaenda sana, wanaasha wamama. Mzee akiondoka, sasa watu wao brother zake wanafukuza bibi ya huyu mtu, wanamwambia enda, mali hizi za brother yetu ni zetu. Kama alikuwa na gari wanachukua, kama alikuwa na ploti wanachukua, kwa sababu hawana marriage certificate, hana kitu ya kuonyesha yeye ni wa nyumba hiyo. Bwana asifiwe. Put your house in order. Bwana asifiwe sana. Sitauliza ni wangapi hawana marriage certificate, lakini kama huna marriage certificate, Reverend wetu atakupatia, si ndio Reverend? Reverend atakupatia marriage certificate. Put your house in order. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine la kutengeneza ni write a will. Kama wewe ni mzee na unaendelea kuzeeka, ni vizuri kuwa na will, kuandika will, kwa sababu nyakati nyingi wakati mzee ameondoka, anaacha watoto wakipigana. Wanauliza mama, title iko wapi? Hii plot itakuwa ni yangu, hii gari itakuwa ni yangu, hii nini itakuwa ni yangu. Kwa sababu mzee hakutengeneza hayo mambo. He was not transparent in his home affairs. Hajatengeneza mambo ya nyumbani. Put your house in order. Bwana asifiwe sana. Usingojee wakati wa kukufa. Put your house in order. Bwana asifiwe sana. Jambo lile lingine, ni vizuri watu wa nyumbani wajue mali yako iko wapi. Sio mtu ako na plot Mombasa, ako na plot Kitengela, ako na plot Kibwezi, na mama hajui, watoto hawajui. Ni vizuri watu wa nyumba wajue where your property is. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu property nyingi zinakuwa unclaimed, zinachukuliwa na watu. Hata benki, kuna pesa nyingi ziko kwa benki ambazo hazina wenyewe, si ndio Baba Kamau? Kuna pesa zinabaki kwa benki kwa sababu kama ni mzee hataki kuonyesha mama habari ya pesa zake ziko kwa benki, hajui pini yake ati anaweza kutoa pesa. Sasa akienda pesa zinapotea, zinabaki, zinatumiwa na watu wengine. Watu wanachukua tu malon, wanajifaidi na hizo pesa, haziwezi kufaidi familia yako. It is important to be open and transparent in the family. Unajua sasa watu wengi sasa wanapotelea kwa matown, in the urban centers, na zile plots tunakaa zinalipiwa rates, na wamama wengi hawajui hivyo. Bwana asifiwe sana. Wamama wengi hawajui plot zinalipiwa nini? Rates. Mzee akiondoka, wanaona council inakuja inasema mko na deni ya 100,000, hamujalipa rates. Na mama hakuambiwa ya kwamba huwa tunalipa nini? Tunalipa rates za plot. Unajua council, county council iko na uwezo wa kuchukua plot yako kama iko na maribikizo ya madeni, iko na uwezo wa kuchukua plot yako kama hulipi rates. Kwa hivyo ni vizuri kuwa transparent in the family. Panga mambo ya familia yako, watu wajue kile huwa unafanya. Kama unalipaga rates, hebu mama ajue unalipaga rates, hii plot inalipagiwa rates. Bwana asifiwe sana. Jambo lile ingine, ni vizuri watu wa familia kuwa in good terms with the other family members, kwa sababu watu wakiwa na good terms in family with the other family members, wakati mzee ameenda hawawezi kukufukuza kama muko in good terms. Kwa hivyo kama kuna family gathering, hebu uwe unahudhuria huko, Uwe unahudhuria family gatherings ili mambo ya kinyumbani inazungumziwa huko. Kama kuna matatizo ya kinyumbani inazungumziwa huko kwa family gathering. Kama kuna mambo imefichika inafichuliwa. Kama mzee anataka kuuza ploti bila kukuambia, Eh? Family inajua na inamkataza, inamwambia huwezi kuuza plot hii ya familia yako. Kwa hivyo ni vizuri kuwa in good terms with other family members. Bwana asifiwe sana. Jambo lile lingine, it's good to settle dowry. Bwana asifiwe sana. Kuna wazee wanachukua mtu na hawalipi mahari, wanakaa hivyo tu, eh? Wanakaa bila kufanya nini? Kulipa mahari. Wanaona ya kwamba nĩ magwĩrĩire, eh? Nĩ magwĩrĩire. Mũndũ ndarĩ kĩndũ agatwara gwa aciari, eh? Jambo hilo linaletea familia mashida, kwa sababu mzee akienda bila kukamilisha hiyo maneno inakuja kuharibia watoto maisha yao, kwa sababu watoto wakiwa wakubwa na mtoto awe na msichana anataka kuoza, inakuwa ni shida kama dowry haikuwa imelipwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa itabidi watoto waende wakalipia mama yao dowry. Bwana asifiwe. Jambo hilo sio nzuri. Put your house in order. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine la kujua, tunalipaga NHIF. Bwana asifiwe sana. NHIF ni ya muhimu sana katika familia, kwa sababu wakati mtu amegonjeka akienda hospitali, hiyo kadi inamlipia NHIF na inamlipia deni ya hospitali na hata kuwa mzigo kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Sitaki kuuliza ni watu wangapi wako na NHIF hapa, lakini ni jambo la muhimu sana kulipa NHIF. Ni 500 tu kila mwezi, na ni vizuri mzee ujulishe bibi yako ya kwamba unalipaga NHIF. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ni jambo la muhimu kwa familia. Put your house in order. Bwana asifiwe sana. Usikose wakati wa kukufa, ndio unaacha nyumba yako ikiharibika, mambo hayakupangwa vizuri, watu hawajui waanze wapi waende wapi. Put your house in order. Bwana asifiwe sana. Jambo lile lingine, it is good to be open before our spiritual fathers. In case of a conflict in the family and you call the pastor to solve your problem, be open. Don't hide anything. Bwana asifiwe sana. Unajua katika boma saa zingine kunaweza kuwa na conflict. Kunaweza kuwa na conflict. Na watu wanamuita pastor ili aje asuluhishe conflict yao. Wakati mumeita mchungaji, msianze ku beat about in the bush. Ni vizuri kusema shida iko hapa, ili mchungaji ajue ataanza wapi, atasuluhisha hiyo shida namna gani. Bwana asifiwe sana. Don't hide anything before your spiritual father, kwa sababu yeye ndiye ako hapo badala ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Vile ungemwambia Mungu shida zako, mwambie mchungaji shida zako ili aweze kukuombea vizuri, kukushauri vizuri. Bwana asifiwe sana. Na kwa vijana, vile ningesema ni vizuri wawe wazi kwa spiritual father, kwa baba wa kiroho, especially on the issues of courtship and marriage. Wakati unaanza mambo ya courtship, ni vizuri kuhusisha mchungaji wako, kwa sababu unaweza kupendana wana msichana mrembo, lakini Ako katika mafundisho mabaya, she is in a cult. Bwana asifiwe sana. Labda hujui hatari ya cult, lakini mchungaji wako anaweza kujua shida ya mafundisho mabaya. Ukishikana na mtu huyo katika maisha ya ndoa, mtasubuana kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo vijana, muwe open to your spiritual father wakati mnafika katika mambo hayo ya kuingia kwa ndoa. Muhusishe the spiritual father, msimufiche chochote, kwa sababu mkiingia hivyo mnaweza kujikuta mumeanguka katika shimo baya. Jambo lile lingine katika vijana, unajua wakati watu hawajaokoka, labda walikuwa wamesuguka hapa na pale, na labda msichana akapata mimba na akapata mtoto, na sasa ameokoka na anataka kuolewa, amepata kijana mwokovu na anataka kumuoa. Sasa labda hataki kusema alikuwa ako na mtoto, anataka kuficha ako na nini na mtoto. Ni vizuri, mambo haya inaleta shida sana, kwa sababu imeshafanyika. Mtu anaficha ya kwamba ako na mtoto. Wakati wameoana, wamefanya harusi, wameingia kwa nyumba, sasa wazazi wanasema chukueni mzigo wenu. Kijana anauliza, mzigo gani? Mzigo imetoka wapi? Toka. Toka na mzigo wako. Mambo haya imeshafanyika. Kwa hivyo ni vizuri kuwa wazi wakati mambo kama hayo iko. Bwana sifiwe. Mambo hayo huwa iko katika jamii. Kwa hivyo tafadhali ni vizuri kuwa wazi, usifiche chochote mbele ya Mungu, mbele ya mchungaji wako, mbele ya rafiki yako, kwa sababu ukificha italeta shida baadaye. Bwana sifiwe sana. Nilikuwa natazama Psalms 51 wakati Daudi alifanya dhambi. Wakati Daudi alifanya dhambi, alienda mbele ya Mungu akiwa wazi. Akaenda akajifunua mbele ya Mungu. Hakumficha Mungu chochote. In Psalms 51. Hatutasoma kwa sababu ni kubwa, lakini enda ujisomee uone vile Daudi alienda mbele ya Mungu akiwa wazi. Hakuficha chochote mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Adam na Hawa shida yao ni kuficha dhambi. Walifanya dhambi wakafanya nini? Wakaficha. Bwana asifiwe sana. Na wakatafuta majani ya kujifunika. Daudi wakati alifanya dhambi hakujifunika, alienda mbele akiwa wazi mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisemi tufanye dhambi. It is not an opening to sin. Bwana asifiwe sana. Lakini ni vizuri kuelewa hivyo ya kwamba hakuna haja ya kuficha chochote mbele ya Mungu. Katika Genesis 3:14 to 19. Genesis 3:14 to 19. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo, Umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na kuliko wanyama wote wa porini. Kwa tumbo lako utatabaa na kula vumbi siku zote za maisha yako. Endelea. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzawa wako na uzawa wake. Yeye atakiponda kichwa chako, nawe utamuuma kisigino chake. Kisha akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu wa kuzaa, kwa uchungu utazaa watoto. Hata hivyo utakuwa na hamu ya mumeo, naye atakutawala. Kisha akamwambia huyo mwanamume, kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo, ata ukala matunda ya mti ambayo nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa. Kwa jasho utajipatia humo riziki yako siku zote za maisha yako. Bwana sifiwe. Jambo hili nilikuwa natazama wakati Adamu alikosa kuwa wazi mbele ya Mungu, nyoka alikuja. Nyoka akakuja kwa mkewe na akamdanganya ale matunda. Naye mkewe akaja kwa Adamu akampatia matunda akala. Kwa sababu ya kukosa kuwa wazi mbele ya Mungu, shida ikaingia ulimwengu, hukumu ikaingia. Bwana asifiwe sana. Hukumu ikaingia kwa nyoka, ikaingia kwa mwanamke, ikaingia kwa Adamu, na hiyo laana iko kwa ulimwengu mpaka sasa. Bwana asifiwe sana. Sijui wasomi wa Biblia ni miaka ngapi kutoka Adamu walikuwa hapa duniani, lakini ni miaka mingi. Ni miaka mingi kutoka Adamu walikuwa hapa duniani. Lakini kutoka wakati huo, kwa sababu ya kuficha dhambi, badala ya kutubu dhambi mbele ya Mungu, walificha, laana ikaingia ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuwa wazi. Labda kama Adamu wangekuwa wazi mbele ya Mungu, hakungekuwa na shida zile tuko nazo wakati huu. Bwana asifiwe sana. Kama angesema mimi nimefanya dhambi, nisamehe, Mungu angemsamehe. Lakini sasa walifanya dhambi na wakaficha, basi hukumu ikaingia kwa ulimwengu. Jambo hilo hilo ndilo Abrahamu naye alifanya. Wakati waliambiwa watapata mtoto na mkewe Sara, waliahidiwa mtoto. Na wakati mtoto alikawia, Sara akapotosha bwana yake, akamwambia aende kwa maid. Na wakati alienda kwa maid, Ishmael akazaliwa. Na kutoka wakati huo ulimwengu umekuwa na shida kwa ajili ya huyo mtoto. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu ukawa na shida kwa ajili ya huyo mtoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tunapenda wake zetu, lakini saa zingine mturuhusu kusema no. Bwana asifiwe sana. Kama Adamu angesema no, shida ile imekuba ulimwengu Haingeingia katika ulimwengu. Kama Abrahamu alisema no, shida ile iko kwa dunia saa hii haingekuweko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuwa wazi mbele ya Mungu. Na nikienda kumaliza, ni vizuri kuwa wazi katika business. Bwana asifiwe sana. Be honest in business. Unajua watu wa biashara kuna wale wanatumia ile ratili ĩtagwo atĩa? Eh? Scale. Kiswahili? Eh? Mizani. Oh. Kuna watu wanaharibu mizani ili waweze kuibia watu pesa bila kujua. Unasema nipimie nyama kilo 1, lakini mizani imefanya nini? Imeharibiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu amesema anachukia yale mawe ya kupima isiyo sawasawa. Ni katika Methali, sikumbuki ni wapi, lakini kuna mahali Mungu amesema nimechukia ile mawe ya kupima isiyo sawasawa. Bwana asifiwe sana. Be honest in business. Be honest to your boss. Kama wewe ni mwajiriwa, ni vizuri kuwa honest kwa boss yako. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ya watu kuwa dishonest, ndiposa serikali imetumia pesa nyingi sana kuandika auditors. Auditors wanakula pesa nyingi sana kwenda kufichua mambo yale yamefichika katika maidara ya serikali, katika makampuni. Unasikia kwamba mabilioni ya pesa imeporwa. Sasa maauditors wanaenda huko, wanafanya mahesabu, wanakula maallowance nyingi. Sasa unaona hii mambo yote ni kutokuwa transparent. Bwana asifiwe sana. It's good to be transparent in business, in the places of work. Be open, transparent. Tunaona DCI, idara ya DCI imewekwa pale kuchunguza crimes, zile makesi ambao watu wanafanya mambo mabaya yamejificha, wanatumwa kuchunguza. Kwa sababu watu walikula tunda na wakaficha mambo. Kutoka Eden watu wameficha mambo na imeletea ulimwengu shida kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ya kwamba transparency plus accountability is equal to godliness. Bwana asifiwe sana. It's good to be transparent. Sijui nitasemaje kwa Kiswahili. Kuwa uwazi na kuwajibika ni kama uungu. It is equal to godliness. Mungu awabariki sana. Thank you.